Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya ya 94 tunaanza ya Suratul Anbiya. Wataqatta'u amrahum bainahum, na wakakatika katika jambo lao baina yao. Taqatta'a manake ni kukatika katika zaidi ya mara moja. Kiarabu kikiweka shadda katika kitendo kinaonesha ama takthir au takalluf, ndio mara nyingi, kama kule kwenye sura Yusuf iliposemwa waghallaqatil abwaba, akafunga funga milango. Sio waghallaqatil abwaba akafunga milango tu, ingekuwa waaghlaqatil abwaba. Waghallaqatil abwaba, akafunga funga milango. Sasa kufunga funga inawezekana ni kitu kimoja unakifunga sana mara nyingi, au vitu vingi unavifunga kwa pamoja. Wazee wa zamani, nakumbuka zamani kwenye redio kulikuwa kuna nyimbo moja inasema, mke wangu funga funga, twende zetu vijijini, vijiji vya ujamaa vina maisha mazuri. Funga funga maanake funga kila kitu, usiache chochote kile. Kwa hivyo taqatta'u, wakakatika katika vipande vipande, si kipande kimoja, vipande viwili, vingi. Kwa hiyo shadda hapo lilbinai litakthiri, wakakatika katika vipande. Na hii maana yake nini? Jambo lao likakatika katika vipande baina yao, maana yake hawakubaki na msimamo mmoja. Huku nyuma alionyesha makafiri mbalimbali walipowapinga watu wema mbalimbali, lakini makafiri hawa pamoja na kuwapinga watu wema mbalimbali, na wao hawakusalimika katika kupinga kwao, wakakatika mapande mapande. Kwa hivyo ukafiri nao si wa aina moja, ingawa wote kimsingi ni ukafiri, lakini nao una mapande tofauti. Sasa katika hali ambayo haifurahishi hata kidogo ni pale ambapo tunajiona kuwa na sisi Waislamu sasa hivi tumekumbwa na watakata'u amrahum bainahum, na sisi jambo letu tumekatika vipande vipande vipande. Kila tukijaribu kusogezana pamoja, anakuja mtu mwingine anakata tena pande. Kwa hivyo tufanye kazi kubwa sana ya kutofanana na makafiri ambao wamekatika vipande vipande, na kwa sababu la wao lishaharibika, basi wanatamani na letu lifanyeje? Liharibike. Na ndio maana wanafanya bidii sana ya kutusambaratisha tusiwe wamoja katika yale mambo ambayo yanatuweka pamoja, sisi tusikae pamoja, tuangalie zaidi yale mambo yanayotutofautisha. Yaani badala ya kumwangalia mwenzako kwamba yeye ana kichwa na wewe una kichwa, unaangalia kwa kukoe kipara na wewe una nywele, hamwezi kukaa pamoja. Kwani nywele na kipara na kuwa nyote mna vichwa, lipi kubwa? Kubwa nyote mna vichwa, alikuwa kipara na mwenye nywele, nywele zinakaa kwenye kichwa na kipara kinakaa kwenye kichwa. Sasa mkae nyote mkiwa mna vichwa bila kujali kwamba mmoja ana nywele na mwingine ni kipara. Sasa sisi tunaangalia zile sehemu za utofauti tunazikuza kuliko zile sehemu za upamoja. Na wao walifika hapo, uzoefu unaonesha kuwa wao waligawika vipande vipande. Sasa na sisi tukienda huko itakuwa ndo yale aliyosema Mtume, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafata nyendo za wale waliokuwa kabla yenu. Basi watakata'u amrahum bainahum, wakakatika katika jambo lao baina yao, hawakuwa tena wamoja, kila mmoja akashika lake. Lakini Mwenyezi Mungu anaweka msisitizo, kullun ilaina rajiun, wote hao kwetu ni wenye kurudi, wakatike wasikatike, waungane wasiungane, lakini mwisho wote watarudi kwetu, kwa sababu sisi ndio tulioumba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watakaporudi tutawakusanya wote kwa pamoja na tofauti zao zote walizonazo, lakini tutawaambia nyinyi kwa namna yoyote ile ni makafiri, nyinyi kwa namna yoyote ile ni makafiri, mmemkataa Mungu. Waliosema hayupo, waliosema kuna wawili, waliosema kuna watatu, waliosema kuna zaidi ya watatu, wote kwa jumla ni makafiri. Aliyesema hakuna Mungu, komunisti au mulhidi yoyote aliyekataa kuwepo Mungu ni kafiri. Na aliyesema kuna wawili, Zadoshti, mmoja Mungu wa kheri, mmoja Mungu wa shari, mmoja mkali, mmoja mpole, mmoja baridi, mmoja moto, bado wao ni makafiri. Na wale waliosema kuna watatu, kuna Mwana, Roho Mtakatifu na Baba mwenyewe, bado wameingia katika kundi hilo hilo, kapu moja. Na wale wanaosema kuna wengi 360 kwa idadi ya siku za dunia, kila siku yuko wake maalumu, nao wameingia. Wale waliosema kuna saba tu kwa idadi ya wiki, wameingia. Alimradi kila mmoja amekuwa kafiri ndani ya kapu hilo hilo moja kwa rangi tofauti. Sasa hata sisi Waislamu badala ya kujitizama hivyo, Tukasema kwamba madhali tunamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, madhali tunamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja, madhali tunaamini Qur'ani mmoja, madhali tunakubaliana kibla chetu ni mmoja, ibada yetu ni swala, funga, zaka, hija na nyinginezo. Halafu hizi tofauti, huyu kafunga mikono, yule kaachia, yule katikisa kidole, sijui mkia wa mjusi, yule kaweka waipa ya gari, yule mwingine sijui katoa tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho, yule kafunga kifuani kama kola, mwingine kama tai, mwingine kafunga kibastola kwenye moyo, mwingine kafunga mkanda kwenye tumbo, lakini hawa wote ni kitu hiki kimoja ndani ya kapu hili moja, sote ni Waislamu. Na kwa upande wa pili tutakuwa tutazamane hivyo, kama ilivyokuwa makafiri wamekatika mapande mapande, basi sisi tuungane mapande yote, tuwe shati la Bahama au la madrafti, rangi mbalimbali, lakini zote zimo ndani ya shati moja. Kullun ilaina rajiun, wote hao kwetu watarejea. Kwa hivyo faman ya'mal min as-salihati, basi yoyote atakayetenda katika mambo mema ndio min as-salihati, yale yenye maslahi kwake na kwa wenzake katika hii dunia, katika namna ambayo haimkasirishi Mwenyezi Mungu, ndio salihati. Zaka ni katika salihati, kwako ni jema na kwa anayepewa ni jema. Sadaka ni katika salihati, kwako ni jema na kwa anayepewa ni jema. Ndoa ni katika salihati, kwa sababu wewe unajistiri na wale unaomuoa unamstiri na familia unastiri, katika salihati. Yote yale ni mambo mema ya kutengeneza maisha haya duniani kwa maelewano, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Kwa hivyo salihati isichukuliwe kusali tu na kufunga, zinaingia katika salihati, lakini na salihati ni mambo mengi sana. Faman ya'mal, basi yoyote atakayetenda mina salihati, katika mema, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'mini wa yale anayoyatenda, anayafanya kwa imani. Hilo ndio sharti, sio utende mema halafu huna imani nayo, unaigaiga tu. Hatukukatazi, lakini kwa Mwenyezi Mungu huko kutakuwa hakuna malipo. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja Dar es Salaam, Kinondoni kule, yeye si Muislamu, lakini ikifika Ramadhani kama hivi anafunga. Nikamuuliza kwa nini unafunga? Akasema mimi nafunga kwa sababu napenda kukaa na njaa, alafu ikifika magharibi vile vyakula vyenu vya nazi, maftari futari naviona raha, vitamu, nakula nakula najisikia raha kabisa. Kwa hivyo yeye anaipenda saumu kwa sababu inampa njaa, halafu inampa hamu ya kula vyakula vizuri jioni. Si ya'malu mina salihati, huyo hatendi mambo mema, lakini wa huwa mu'minun, yeye ni muumini wa kile anachokifanya, au anafanya kwa hobi, kwa mapenzi tu? Hatumkatazi hata kidogo. Na mimi nilikuwa nikimpelekea futari, na yeye alichokuwa anafanya alikuwa anachangia. Nikaenda sokoni kununua muhogo, ndizi, nini, ananipa na pesa, ongezea hizi kama ni kitoweo, nazi, sijui nini. Kwa hivyo ile futari sio kwamba nampelekea tu bure, nampelekea na yeye anachangia ile futari inapikwa, lakini si muumini wala simkatazi, kwa sababu afya ina faida nyingi. Moja ni saumu ina faida nyingi ikiwemo afya. Sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Na yeye anaona raha vile na raha ya kula, na alafu kwake ndo hakupikwi iftari wala vyakula vile havipikwi. Kwa hivyo anaviona raha zikipikwa ndizi mbivu, mzuzu au mkono wa tembo umekubali nazi sawa sawa, anaona raha. Viazi vitamu, tambi, mihogo, majimbi, viazi vikuu kwa nyama hasa akivipata, oh, barabara. Unampelekea sahani moja tu, yeye anafurahi kabisa, anakula, anaona raha. Lakini tunasema hapa sharti wa huwa mu'minun. Sasa yeye ghairu mu'minin, basi fala kufrana lisaihi, basi hakutakuwa na kukanushwa kwa bidii yake, haitokanushwa juhudi yake, kwa sharti lakini awe wa huwa mu'minun, akafanya mema na hali ya kuwa mu'min, basi fala kufrana, haitokanushwa lisaihi, juhudi yake. Sa'i ni mbio kwa maana ya juhudi, juhudi zake hazitokanushwa, manake zitalipwa. Fala kufrana lisai. Na umeona neno kufr manake ni kukanusha. Kwa hivyo ikija kwenye imani manake kutokuamini, ikija kwenye ubinadamu kukanusha tu shukrani yake, kwamba kafanya mema halafu wewe hutaki kumlipa, basi nako ni kukufuru kwa maana ya kukanusha. Fala kufrana, basi hakuna kukanusha lisaihi, kwa bidii yake anayoifanya haitokanushwa, atalipwa, ndio maana yake. Kwa hivyo la msingi utende mema na hali ya kuwa ni mu'min. Waman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, wa huwa faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun, Basi yoyote atakayetenda katika mema na hali ya kuwa ni muumini, anaamini kuwa yale ni mema na anatakiwa yatende kwa imani yake, fala kufrana lisaihi, hakuna kukanushwa kwa juhudi yake. Manake Mwenyezi Mungu anatambua juhudi zake hizo anazofanya, na inaonekana wazi kwamba kutenda mema ni juhudi. Sa'i ikasema lisaihi, kama hujafanya bidii huwezi kuyatenda mema. Mema si automatic kwamba wewe umekaa kitako kijana na nguvu zako, alafu unamuona mama mmoja mtu mzima anabeba mzigo umemuelemea, anakwenda nyumbani kwake, alafu wewe ukanyanyuke kumsaidia hivi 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 tu. Lazima iwe umeleleka, umefundwa, unaamini kwamba lile ni jambo jema na unajua anakwenda wapi. Mama, nikusaidie mzigo. Ah, basi mwanangu nishafika. Basi unapona tena, unarudi unakaa kitako. Ah, nimechoka kwa kweli, hebu nisaidie mpaka pale nyumba ya saba pale. Iwe ni jambo ambalo unalifanyia bidii. Pesa kuitoa ukampa mtu, hata kama ni salio kwako, ni bidii. Kama hujasema na moyo wako hutoi, kwa sababu unasema kuna kesho na kesho kutwa, nikifika nyumbani sijui kitazuka nini, ah, wacha nibaki nayo, haitoki. Kwa hivyo ili kuitoa lazima iwe bidii. Hata kuswali ni bidii, na kuna sala na sala. Kama sala alfajiri ni bidii ya kweli kweli, kama una bidii alfajiri huiswali, na kila mmoja ana sala yake inayokuwa ngumu kwake. Kuna mwingine adhuhuri kwake ngumu, kuna mwingine alasiri kwake ngumu, kuna mwingine magharibi kwake ndio ngumu, kuna mwingine lishai kwake ndio ngumu. Alfajiri ngumu kwa wote, nataka nikwambie, alfajiri ni ngumu kwa wote, lakini zilizobakia ni ngumu kila mmoja kwa mazingira, lakini alfajiri ni ngumu kwa wote. Kwa hivyo ala kule hali pana bidii, pana bidii. Wa inna, na hakika sisi, lahu, kwake, katibuna, ni wenye kuandika, yani kwake au kwa hicho kitendo anachokitenda sisi tunaandika. Kwa hivyo pia usidhani kuwa hakuna kumbukumbu zinazowekwa kwa vitendo vyako. Anakuthibitishia Mwenyezi Mungu, wa inna lahu lakatibuna, na hakika sisi kwa ajili yake yeye tunaandika, vinakaa kwenye kumbukumbu. Fala kufrana lisaihi wa inna lahu lakatibun. Na hilo ndio kubwa zaidi, kwamba utayakuta yote, mpaka mtu mwingine atafedheka aseme mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu daftari hili lina nini? Aliachi kubwa wala dogo, yote yamo, mpaka kukonyeza imo, mpaka flying kiss mwa kwa mbali imo, imeandikwa. Lakini mpaka ulipoondoa kijiti msikitini kisimchome mtu, pia utaikuta thawabu yake. Yote yameandikwa. Wa inna lahu lakatibun, mema na mabaya. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na nyuso changamfu wakati tunapewa mafaili yetu insha Allah taala siku ya Kiyama, na haya tuyakute katika mema yetu ya siku ya leo na Ramadhani yote insha Allah. Hiyo aya ya 94. Aya ya 95, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Aya hii ina maelezo kidogo. Wako makafiri waliokuwa hawaamini kabisa kuna kufufuliwa, wasema mtu akifa ndo moja kwa moja, mpaka wakawa wanahoji aidha mitna wa kunna turaba au wa kunna turaban wa idhama man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Wanahoji kwa kejeli kabisa kwamba kufufuliwa hakuna. Lakini kuna wengine walikuwa wanakwenda tofauti, wanamtizama mtu kama kafa kifo kibaya, wasema huyu Mungu ndo basi, kama kafanya makosa ndo adhabu yake hii, hatorudishwa tena akahukumiwa chochote. Kama kapata ajali mbaya, wasema ndio ishakuwa kusamehewa makosa yake yote kwa sababu ile ajali mbaya aloipata. Na wengine walikuwa wanaamini kwamba kama itatokea mji au kijiji kimepata maafa au watu wameangamia, basi tena Mwenyezi Mungu harudishi tena wale. Kule anakuwa kama vile ajuari, hakuna hisabu. Ni kama vile umetengeneza mkate alafu umeharibika unautupa. Kwa hivyo Mungu kama pale kaharibikiwa tena, basi kile hakimo katika hisabu. Ukafiri nimekwambieni una mambo mengi na itikadi mbali mbali mbali, na zilikuwepo wakati huo katika baadhi ya maeneo. Sasa hii inajibu ile itikadi ya kusema kama kijiji au eneo limeangamizwa basi tena hao hawarudi kwa Mwenyezi Mungu, inakuwa kama ajuari.
Halijawa lile jambo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa haramun ala qaryatin ahlaknaha, na ni mwiko kwa kijiji chochote tulichokiangamiza, annahum la yarjiuna, kwamba wao hawatarudishwa tena. Si kweli, watarudishwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Na ndio maana kwenye Bulughul Marami kule kaileta ile hadithi, Bibi Aisha akamuuliza Mtume sallam, manake Mtume sallam anasema kuna watu watalipiga vita Al-Kaaba mpaka wakifika katika eneo la juu linaitwa Baida, wataangamizwa wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Bibi Aisha akauliza, wakiangamizwa hao wote, sasa ndani ya mji kutakuwa na masoko na watu na nini, itakuwaje tena wale wengine walioangamizwa? Akasema wataangamizwa wote, lakini kila mmoja atafufuliwa kwa mujibu wa amali yake. Kwa hivyo hata kama watakuwa wameangamizwa, lakini watafufuliwa kwa amali zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa haramun, na ni mwiko. Na neno hili la haram la Kiarabu linatumika katika lugha kwa kukataa jambo. Iko haramu hii ya sheria kwamba hii ni marufuku, nao ni kukataa, lakini katika lugha vile vile haramu kukataa jambo. Ndio Mwarabu wakati mwingine hutumia neno hili akakatazwa kidogo, kusema haram kama nitasema na wewe mimi, yaani ni mwiko mie kusema na kusema haram kama uso wangu utauona kuja kwako kwa shida yote ile, maana keshakasirika. Anatumia neno haram maana mwiko, sitofanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa haramun ala qaryatin halakna, na ni mwiko kwa kijiji tulichokiangamiza, annahum la yarjiuna, kwamba wao hawatarejea. Hapana, watarejea. Hatta idha futihat yajuju wa majuju wa hum min kulli hadabin yansilun. Aya tunayokwenda nayo ya 96. Hatta, mpaka, idha futihat yajuju wa majuju, watakapofunguliwa hao Yajuju na Majuju. Inaonekana kuwa futihat, watakuwa wamefungwa Yajuju wa Majuju, kwa hivyo watakapofunguliwa. Neno hili Yajuju wa Majuju tunakutana nalo katika Suratul Kahfi, wayasalunaka an dhil qarnaini, Imekwenda qalu ya dhal qarnaini inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum qala atuni zubar alhadidi, mpaka mwisho. Kwa hivyo Yajuju wa Majuju wanaotajwa hapa ni wale waliotajwa katika Suratul Kahfi au hawa ni wengine? Wako wanazuoni wanasema kwa hili neno hatta idha futihat, mpaka watakapofunguliwa, ina maana wapo wamefungwa na kwamba itachukua muda alafu watafunguliwa. Kwa hivyo Yajuju wa Majuju hawa ndio wale wale waliotajwa katika Suratul Kahfi na wamefungiwa, na utafika wakati Mwenyezi Mungu atawafungua. Aliwafungia ni Dhulqarnaini. Maisha yote miaka ya nyuma wafasiri wa Qur'ani wamekwenda hivyo miaka na miaka, lakini wamepata sasa hivi changamoto kubwa. Wengine wameambiwa, hebu tuambieni wako wapi katika hii dunia, wamefungiwa wapi? Halafu wanakula nini kama wamefungiwa kwenye jabali hilo? Hawa ni viumbe hai, living things. Hewa gani wanatumia? Na kule aliwamwagia nini? Shaba. Atuni ufrigh alaihi qitra famasta'u an yadharuhu wamastata'u lahu naqaba, hawakuweza tena kuparamia wala kutoboa. Wamumu ndani wapi? Na wanakula nini? Wanaishi vipi? Wanazuoni wadadisi wa dunia leo na ukenda sana kwenye udadisi mara wengine wanakasirika. Unahoji hoji sana, haya mambo hayataki kuhojiwa, tukubali tu. Hatari. Sasa wako wanaosema ndio wale, na wako wanaosema hapa Yajuju wa Majuju watakuwa wengine, hawa wameandaliwa kwa ajili ya kiyama maalum, sio Yajuju wa Majuju wale waliowahi katika kipindi cha Dhulqarnaini ambaye wengi wanamsema ni Alexander the Great. Wengine wanasema Dhulqarnaini ni Alexander the Great katika historia. Wengine wanasema hapana, ni mtu mwingine aliyetawala mashariki na magharibi ya dunia. Lakini kwa vyovyote ni binadamu ambaye katawala mashariki na magharibi ya dunia na akatengeneza taji lenye pembe mbili, akiamini kwamba dunia ni refu kama mkate wa boflo kutoka mashariki kwenda magharibi. Hakuamini kwamba kuna kaskazini na kusini. Na ndio maana safari zake zilitoka magharibi mashariki mpaka magharibi, basi hakwenda kwingineko. Na hawa ni Yajuju wa Majuju wengine. Na hii ndio tafsiri ambayo mimi naiamini zaidi kuliko ile ya kusema hawa ndio wale wale waliokuwa katika zama za Dhulqarnain. Hatta idha futihat Yajuju wa Majuju, mpaka watakapofunguliwa hawa Yajuju na Majuju.
Na imeonekana Yajuj na Majuj ni viumbe ambao wako tofauti na binadamu katika mkao wao, lakini wanaweza kushambulia mara moja eneo wakaliharibu kwa haraka, na wanatiririka kwa wingi sana. Mithili yake ni mithili ya nzige. Nzige ni aina ya panzi, lakini panzi hawa ni tofauti na panzi wa kawaida. Wakiingia mahala penye majani au penye miti, penye mazao, wanashambulia ndani ya muda mfupi sana na wanaleta maangamizi makubwa sana. Kisayansi nzige wanasema ni mdudu ambaye msago wake wa chakula unakwenda haraka kama ile mashine ya kusagia ngano au kusagia nini mahindi. Si unatia mahindi yale yakisagwa unatoka unga. Kwa hivyo na wao wakila wanatoa kinyesi. Pale wanapokula ndio hapo hapo wanapotoa kinyesi kwa dakika hiyo hiyo. Havikai, vinapita tu paa, vinafyonzwa, vinavyotakiwa kubaki mwilini ni kile kilichofonzwa, matakataka na makapi yote yanatoka kwenye kinyesi. Na ndio maana wakivamia mahala, wakishambulia ndani ya dakika 5 ukenda we kazoe kinyesi, weshamaliza kazi. Ndio nzige walivyo. Na Yajuju wa Majuju nao wakiingia mahala, ikiwa ni jiwe, ikiwa ni chuma, ikiwa kitu gani, wao ni mara moja kuharibu. Sasa kule ndo Dhulqarnaini akasema chuma pamoja na rojo rojo la shaba, kwa sababu shaba ni ngumu, hawawezi kuitoboa kwa kesi ile ya kule. Kwa hivyo ni viumbe waangamizi, ni viumbe waangamizi. Wako katika umbile gani? Hayo ndio mambo ambayo hayajajulikana sana. Wako watu wanaweza kuwachora, kuwabuni, lakini vitabu vitakatifu havizungumzi sana taswira zao, vinazungumzia uwezo wao wa kuharibu. Wa hum min kulli hadabin, na kawaita hum kuonesha kwamba hawa ni viumbe wenye uhai na wenye utendaji. Wa hum, na wao, min kulli hadabin, kutoka kwenye kila muinuko, yansiluna, wanamiminika. Kutoka kwenye kila muinuko wanamiminika, yani wanatoka juu kwenye vilima wanashuka zao chini, wanaporomoka. Kila kwenye muinuko wanamiminika. Hadab ni kitu kilichoinuka. Hata kibiongo kwa Kiarabu kinaitwa hadab, na mtu akiwa na kibiongo anaitwa ahdab, kwa sababu sehemu ya mgongo wake nini kainuka. Mwanamke anakuwa hadba, kama alivyosema yule mshairi mashuhuri, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamke, hata kama atakuwa na amani ya muda mrefu, iko siku atabebwa kwenye chombo chenye kibiongo, anakusudia jeneza. Na yale majeneza zamani yalikuwa yamefanya hivi, sio kama yetu sisi ya moja kwa moja, yamefanya kama mzunguko hivi juu pale. Kwa hivyo ala alatin hadbaa mahmulu, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmul. Kwa hiyo kibiongo, wa hum min kulli hadabin, na wao katika kila kibiongo, yani kila mwinuko, yansiluna, wanamiminika. Watakuwa wanamiminika kama maji kutoka sehemu za juu za milima, wanakuja zao kwenye mabonde na sehemu za tambarare kwa ajili ya huo uharibifu. Aya ya 97, waqtaraba alwa'du alhaq, na itakaribia ahadi ya Mwenyezi Mungu ya ukweli. Kwa hivyo inakuwa hii ni karibu na kiyama. Katika amarati saa, katika alama za saa ya kiyama ni pamoja na kuja Yajuj wa Majuj. Waqtaraba alwa'du alhaq, na itasogea ile ahadi ya kweli, itakaribia wakati wake. Fa idha hiya, basi tahamaki hayo, shakhisatun, yamekodoka, absaru, macho, alladhina kafaru, ya wale waliokufuru. Fa idha hiya, idha inaitwa alfujaia, idha ya kushtukizia. Kiwazee wa zamani sema basi tahamaki au mara ghafla, mara ghafla. Fa idha hiya, mara ghafla hayo, shakhisatun, yamekodoka, yametoka yote nje, kodo, absaru, macho, alladhina kafaru, wale waliokufuru. Do kawasema makafiri watakodoka macho, yani macho yatawatoka kwa kuona jamaa hawa wanaporomoka kutoka kila mahala. Lile lililoahidiwa limesemwa kule tukalikanusha. Muislamu hatoshughulika sana, au mtu aliyekuwa na imani kamili atajua kwamba ndio kiyama, lakini hatoingia fazaha kubwa. Utaona huko mbele ziko aya zinazungumzia habari za fazaha za namna hiyo.
Manake kafiri lazima awe na fadhaa. Kwanza hakutegemea kama kitatokea kiyama, lakini pili kwake yeye si kizuri hata kidogo, anajijua alivyo. Kwa hivyo lazima afedheke. Ni sawa sawa na mtoto mwanafunzi ambaye hadurusu masomo yake vizuri, alafu siku kaingia asubuhi darasani kakambwa, haya madaftari wekeni kule na mikoba yenu, testi, jaribio leo. Kila mmoja aliokuwa hafanyi vizuri masomo anaomba kwenda chooni. Mwalimu, nataka kwenda kujisaidia. Kitamtoka, si cha kumtoka, kitamtoka. Kwa sababu hakujiandaa, hayuko katika utaratibu. Tumefahamiana vizuri hapo? Au sawa sawa na mtu kaingia hoteli na ni mlafi, kaagiza vyakula kamaliza, anatakiwa kulipa, anatazama mfukoni, kumbe pochi watu washachomoa Dar es Salaam. Hey, yeah. Ataniamini nani hapa mimi? Fadhaa yake inakuwa kubwa. Kwa hivyo atakuwa na hali mbaya ya kisaikolojia. Fa idha hiya, basi tahamaki au ghafla au mara hayo, shakhisatun, yamekodoka, yametoka nje, absaru, macho, alladhina kafaru, ya wale waliokufuru. Watasema hivi, ya wailana, ole wetu sisi, tumekwisha. Kad kunna fi ghaflatin, tulikuwa katika ghafiliko, min hadha, na jambo hili hatulitii maanani kabisa, tumelidharau. Ya wailana, maneno haya ya wailana, ya waili ukiwa peke yako, ya wailana ukiwa na wenzako, ni maneno ya kusikitikia jambo ambalo ni la hatari na linakuja mbele yako na huna uwezo wa kulizuia. Wailun likulli humazatin, wailun likulli afakin athim. Ole wake, ya wailana, ole wetu sisi. Na wako wengine katika Kiswahili wanasema wele wetu. Wale watu wa Pemba wengine wanasema weleo jini nkoma, weleo gego, Weleo, ole wako. Ole. Ole manake ni neno la tahadhari na neno la kitisho, na likitumika kwa a, ola manake ona, ola manake ona, na hiyo inatumika sana katika lahaja na baadhi ya lugha za pwani ya Tanzania bara. Ola, lola, rora inatumika kwa maana ya kuona. Lakini ole wetu sisi, wele wetu sisi, kad kunna, hakika tulikuwa fi ghaflatin min hadha, katika ghafiliko na jambo hili, hatukulitilia maanani hili jambo la kiyama. Sasa ndo hili limetokea. Bal kunna dhalimin, tena tulikuwa madhalim. Hii bal inaongeza zaidi, ile bal hapa inaongeza lile la mbele ndio kubwa kuliko la nini, la mwanzo. Bal kunna, tena tulikuwa sisi dhalimina, madhalim. Watu wa Mombasa na hata baadhi ya watu wa Tanga wanaitafsiri hivyo, bali sisi tulikuwa madhalim. Vile vile tukwao bali inatumika na leta maana hiyo hiyo. Aliimba yule mtu wa Tanga akasema, bali tajikaba nifilie mbali. Yaani bali maana yake tena nitakalolifanya huko mbele litakuwa kubwa kuliko lile la mwanzo. Bal kunna dhalimina, tena tulikuwa madhalimu sisi, tunamdhulumu Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha. Inatumika kwamba inna dhulma la, inna shirka la dhulmun adhim, tunadhulumu sisi kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Manake hatumpi haki yake. Sio manake kwa Mwenyezi Mungu anapungukiwa kitu ikitumika hiyo manake kwamba inna shirka la dhulmun adhim, yaani wakati mwingine inakuja tunajidhulumu wenyewe kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, dhulma katika vitendo vya kila siku tukifanya, na inaonesha wazi kwamba dhulma ni kosa kubwa sana, mpaka wanalitaja hawa kwa kuliainisha wakati washajua kuwa wanakwenda motoni. Dhulma ya kiitikadi na dhulma ya kivitendo. Dhulma ya kiitikadi ni kuabudu asiyekuwa Allah, kumshirikisha Allah, ni dhulma za kiitikadi hizo, na ziko za aina yake mbalimbali. Na dhulma ya vitendo zote ni kubwa sana, na wanazisema kuwa hizi ni sababu. Mwenyezi Mungu anawaambia wao wanapapatika, lakini Mwenyezi Mungu anazungumza kwa utulivu zaidi. Na wengine wanasema malaika ndio anayesema kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, na wengine wanasema anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika wafasiri itakavyokuwa. Lakini la msingi wataambiwa hivi, innakum wama ta'buduna min dunillahi, Hakika nyinyi na mnavyoviabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu, hasabu jahannama, changarawe za moto wa jahannam. Hasabu ni changarawe, mawe magumu ndio hasab. An yursila alaikum hasiba, kukurushieni, kukutumieni nyinyi changarawe. Changarawe ni mawe magumu magumu, huko kwetu yanapatikana zaidi kwenye ufukwe wa bahari, lakini wao Waarabu hata majangwani unaweza kuikuta changarawe ukafikiri kiazi mbatata. Bonge la changarawe si la mchezo, sipo changarawe. Na nyingine wanajengea nyumba wao, zinakuwa ni sehemu ya ujenzi wa nyumba. Siku hizi hata picha, watu picha kubwa hivi wanatia frame alafu wanaweka changarawe pengine pembeni umwa ukombe za pwani zile, kila mmoja na namna yake. Basi akasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, hakika nyinyi na mnavyoviabudu zile Mwenyezi Mungu ni changarawe za motoni. Ndo kule waquduha nnasu wal hijara. Kwa hivyo nyinyi mtakwenda kuingia motoni. Antum, nyinyi, laha, kwenye hiyo jahannama, wariduna, mtaingia, mtauendea moto wa jahannam. Antum laha wariduna, nyinyi huo moto wa jahannam au hiyo jahannam mtaiingia, hakuna kurudi nyuma, mtapelekwa mtake mstake, hakuna kutoroka. Wanasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Antum laha wariduna, nyinyi kwenye huo moto wa jahannam mtauingia. Lau kana haulai alihatan ma waraduha, ingekuwa watu hawa mnaoabudu nyinyi ni viabudiwa halisi, wasingeuingia huo moto. Kwa hivyo kama wataingia motoni wanakuwaje miungu? Na hii inaonesha wazi kwamba waliokuwa wakiabudiwa walikuwa ni watu, japokuwa baadaye yalionekana kuwa ni masanamu, lakini yale masanamu yalikuwa kwa niaba ya nani? Ya watu. Kwa asilimia kubwa masanamu yale yalikuwa kwa niaba ya nini? Ya watu. Kayasema Mwenyezi Mungu kule kwenye sura Najmi, afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatal ukhra alakumudh dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza. Afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithatal ukhra, je, mmemuona Lata na Uzza na Manata watatu mwingine? Historia zimeonyesha Lata alikuwa ni mtu na Uzza alikuwa mtu. Lata ni mwanamume na Uzza ni mwanamke. Manata ndo kuna mjadala, unasema ni jiwe, unasema ni mtu. Lau kana haulai alihatan, ingekuwa hawa ni waabudiwa kwa kweli, ma waradua, wasingeuingia. Manake alafu aabudiwe vipi? Astahili kuabudiwa alafu akachomwa? Inaonekana ni feki, sio Mungu. Wa kullum fiha khaliduna, na wote humo watadumu, humo wasifikirie kutoka. Wa kullum fiha, na wote humo khaliduna, watafanyaje? Watadumu. Lahum fiha zafirun, watakuwa nayo humo mayowe. Zafir ni mayowe. Sami'u laha taghayyudhan wazafira. Mayowe, mayowe ni sauti za kelele za kutaka kuokolewa na matarajio hayapo, ndio mayowe. Watakuwa nayo humo mayowe, makelele makubwa sana, zogo la kutaka waokolewe. Tumetubu, tumekoma, tutoe, kelele za kila aina, tumetambua. Wahum fiha, na wao humo, la yasmauna, hawasikii hilo zogo wanaolitoa wao wenyewe hawalisikii. Hapa pana saikolojia kubwa sana. Unajua, mtu ili ajijue kwamba anafanya kelele lazima asikie zile kelele zake. Kama hazisikii kelele zake atakuwa hajui kama anafanya zogo. Ndio maana mahala pako pana upepo mkali unapiga kelele sana wewe kutaka mwenzako asikie, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza hujisikii vizuri. Na ndio maana watu wenye masikio mazito hawasikii vizuri, nao wana tabia kusema kwa sauti kubwa, kwa sababu kipimo ni wewe kujisikia. Kwa sababu hapa nimefanya zogo. Sasa ikiwa mwenyewe hujisikii na mijitu ilikuwa imeelewa sana, Masikio nayo yanapungua nguvu ya kusikia, basi anaweza kafanya zogo ukashangawe. Na ndio maana mle kwenye kumbi zao wanaongezewa mazogo tu, watu habari hawana. Ukipita sema hii, mbona mna zogo humu? Wewe si kama wao, ungekuwa kama wao usingeliona zogo. Na ndio maana kwenye kumbi za miziki na kwenye shughuli zote za kuweka miziki mikubwa, hata kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa, kwenye sherehe, yule DJ anavaa dubana hapo, alafu nyinyi anakuongezeni misauti tu, ndio, lakini yeye hayamuathiri, anakuongezeni nyinyi. Mapilot wa ndege wale wote unaona wanavaa yale, kwa sababu zile injini zina kelele sana. Kwa hivyo wao wanaweza kuwasiliana kupitia vile vyombo vyao, zogo lile haliwaathiri, vinginevyo wasingesikia kitu chochote. Aya hii ina prove mambo ya physics, katika mambo ya sound. Ukisoma mambo ya sound kwenye physics unakuta ziko theory zinakuja zina apply kwenye aya hizi. Kasema lahum fiha zafirun, watakuwa nayo humo mayowe, kelele kubwa sana. Wahum fiha la yasmaun, na wao ndani yake hawasikii jambo lolote, wanafanya zogo tu wao wenyewe, lakini wao hawalisikii lile zogo mle ndani. Huo ni upande wa watu ambao wako katika hali mbaya siku ya Kiyama na huko motoni, na Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na watu hao. Sasa Mwenyezi Mungu kama kawaida yake akizungumzia mambo ya watu wabaya, aghlabu na wema anayazungumza, na akizungumza ya wema aghlabu na wabaya anazungumza. Itokee mara chache tu kuzungumza upande mmoja, mara nyingi analeta pande zote mbili. Wakati mwingine anaongezea zaidi ule upande ambao anakusudia kuusemea kuliko ule mwingine anaopitia haraka haraka haraka. Kuna wakati anataja mambo ya watu wema kwa urefu kidogo, wabaya anagusa tu. Kuna wakati anataja mambo ya watu wabaya kwa urefu kidogo, wema anagusa tu. Na kuna wakati analeta kwa urari, balance, kwa usawa baina wema na wa. Innal ladhina, hakika wale ambao sabakat lahum minnal husna, limetangulia kwao kutoka kwetu jema, limetangulia kwao kutoka kwetu jema. Hawa ni wale ambao tangu mwanzo wamekuwa wema. Hapa kuna tafsiri mbili. Kuna wanazuoni wanasema ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajua tangu mwanzo kwamba hawa anawaumba na watakwenda kuwa wema, ndio wanakusudiwa hapa. Na wengine wanasema ni wale ambao Mwenyezi Mungu alishasema mkifanya mema nitakulipeni 1, 2, 3, 4. Tushaweka ahadi tangu mwanzo na watu hawa, na madhali mmeamini endeleeni na haya. Ndio sabakat lahum minna alhusna, mkataba umetangulia mapema. Unapoamini na unapotoa shahada, manake umeweka mkataba baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu kwamba utakuwa mtu mwema na utafanya nini mema. Ulaika, watu namna hiyo, ana na huo moto huyo jahannama, mubaduna, wamewekwa mbali kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sasa mubaduna, wamewekwa mbali, na ataelezea ule umbali wenyewe, inatokana neno baide. Mubaduna, wamewekwa mbali na huo moto na hiyo jahannam, kwa sababu tayari wema umeshatangulia kutoka kwetu kwenda kwao. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba siku zote atujalie katika minal ladhina sabaqat lahum alhusna min Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hawa la yasmauna hasisaha, hawatoisikia sauti yake huo moto. Ile sauti hapa sasa hivi unasikia sauti ya feni hiyo? Na kama yuko mtu jikoni, pengine mfano kawasha jiko la utambi lile la mchina, si unasikia vitu au jikoni jiko la kuni la makaa, unasikia ile sauti, ile ndo hasis, sauti ya moto, hisia zake. Hawatasikia hata hiyo sauti. La yasmauna hasisaha. Hii ni mubalagha kuonesha kuwa hawa hawatapata chochote kitakachowakera kutoka kwenye moto wa jahannam. Umenifahamu? Ndio ile mfano mtu umekaa unasoma Qurani, akapita mtu akarudi, akaenda baadaye umemaliza kusoma, hii aisema nimepita mara mbili pale. Sasa hata habari na wewe sina, mimi niko kwenye Qurani. La yasmauna hasisa. Umenifahamu? Yaani wao hata habari hawana. Zamani yalikuwa kwa maneno hapa, sijui tumechukua kutoka kwa Wakenya au Tanzania bara, yalikufa kufa hapa. Ilikuwa mtu akitaka kusema jambo anambia sina habari. Sina habari. Manake hayanihusu. Ndio ile sina nini? Sina habari. Ulikuwa mtindo fulani umepotea tu katika Kiswahili. Sina habari. Manake mimi huntishi, hunishughulishi.
Kwa hivyo na yeye huyu atakuwa hashughulishwi na ule moto. Ulaika anha mubaduna la yasmauna hasisa. Ndio maana baadhi ya wasomi wa tajwidi na wanaunganisha hapa, ulaika anha mubaduna la yasmauna hasisaha. Ile mubaduna, hao ndio waliokuwa mbali, hawasikii nini? Sauti yake au hisia zake au fukuto lake hawalipati. Hiyo upande mmoja, kwamba wameepushwa basi, ndio maana hawasikii kabisa hata sauti ya ule moto, hisia nao hawana. Lakini sasa kwa upande wa pili wamepata nini? Wahum, na hali ya kuwa wao, fima, katika kile ambacho shtahat anfusuhum, zimetamani nafsi zao, khaliduna, watadumu. Watadumu katika vile ambavyo vimetamaniwa na nafsi zao. Huku hakuna fadhaa yoyote, hakuna hisia zozote za bughdha, za jahannam, za mateso, za kero, hakuna. Peponi hakuna uvundo, hakuna harufu mbaya. Siku moja nilisema watu wakacheka. Sasa shuzi la peponi ni perfume na mavi ya peponi ni ubani. Kama yatakuwepo hayo mavi na kama litakuwepo hilo shuzi, basi litakuwa shuzi la perfume na mavi yatakuwa ubani na mate yatakuwa marashi. Hakuna kitu cha kukera, vyote na kufurahisha. Mwenzako anapuliza moja na wewe ambia subiri la kwangu usikie flavor yake, unapuliza la pili, hivyo tu namna yake. Basi wahum, na wao, fima, katika kile ambacho shtahata anfusuhum, zimetamani nafsi zao, khaliduna, watadumu. Viwili, kwanza fima shtahata anfusuhum, katika kilichotamani nafsi zao, wala kusema nini, kilichotamani nafsi tu. Ndio siku moja pia nilisema, mtu mmoja akashtuka, nikasema peponi ukitamani kula nguruwe utakula. Hii nguruwe haramu? Hakuna haramu. Fima shtahat anfusuhum. Mbona tunaambiwa wanharu min khamrin ladhatin lisharibina, kutakuwa na mito ya pombe. Sasa tena ikishakuwa mito ya pombe itakuwa peponi tena kuna cha haramu? Hakuna cha haramu bwana. Kule yule chatu nilikuwa namtamani lakini nikamwacha, hebu nitengenezeni chatu hilo linataka. Unataka vipi? Rosti la kuchoma, la kukaanga, la vipi? Unachokitaka fi mashtat. Kataka ukae tu tafune manazi mabichi, utatafuna na tumbo haliumi. Shtahat. Ame halua kule nilikuwa naimisi kweli kweli, nilikuwa naipata kwenye hitima kwenye vidole tu. Ambao nataka kombe ngapi? Kombe 10 zikae, piga zote peke yako. Haya, nataka tumbo liwe kama la Sheikh Msabaha au zaidi kidogo, litaongezwa liwe kubwa kidogo ule. Alafu nirudishwe, lakini sipendi ile kubwa, ili kwa ajili ya kula tu, alafu tutakurudishia. Fi mashtahat anfusuhum khalidun. Yale mambo ya kugonga ndio tuko kwenye Ramadhani hapa, tuyaache. Lakini fi mashtahat anfusuhum, unataka kijani cha mbaazi, unataka upande wa papai, nusu papai, unataka upande wa boga. Na mwanamke akitaka mkono wa tembo, akitaka mzuzu, anaambiwa hilo hapo bwana kashapewa, likushughulikia. Fi mashtahat anfusuhum. Ukitaka umimine mzigo lita moja, lita moja na nusu, chupa la dropu, huo unaumimina. Fi mashtahat anfusuhum. Nimekwambieni eneo la mambo ya peponi mashehe wetu wengi hawalifafanui sana, wanafafanua zaidi mambo ya motoni kwa kutegemea mawaidha ya vitisho zaidi kuliko mawaidha ya kuvutia. Lakini sikosa, zote ni njia, lakini nasema tusisahau na maeneo ya kuvutia nayo ni sehemu ya mawaidha. Tusiwe tu kila wakati tunamfanya mtu akunje uso tafrani kama haja kubwa imembana haitaki kutoka kwa ajili ya mawaidha. Wakati mwingine mawaidha nayo ni burudani, wakati mwingine mawaidha nayo ni bashasha. Mimi nimekuwa nikilaumiwa na baadhi ya watu, wewe Sheikh Msabah, siku hizi mawaidha yako ya kufurahisha tu, watu wanacheka tu. Nikamwambia lakini mawaidha ya wengi yako vipi? Si ya kuhuzunisha? Basi mimi mmoja nikipatikana hakuna ubaya, nataka mnywe kahawa tu bila kashata. Fi mashtahat anfusuhum khalidun, katika kile ambacho zinatamani nafsi zao. La kwanza vinavyotamani, fima nimesema. Kwa hivyo wewe ukiona matamanio yanakupa tabu hapa, sema basi innal khaira khairul akhirah, hakika khairi ni khairi ya nini? Ya akhira. Usishughulike, shahwa za akhira zitakuwa nzuri zaidi kuliko za hapa. Isitoshe khaliduna, watadumu, hamna mambo ya kuchakaa wala kufa. Manake hapa raha zote zina athari mbili. Athari moja unachoka, athari ya pili unakufa. Wewe utakuwa na wanawake wanne, utagonga utagonga, ukishafika kama 70 80, Unapewa hiyo hapo ila kutoka denda tu. Ushachoka, hakuna khaliduna hapa. Lazima mambo uyaache, usipoyaacha atakuacha. Halafu kuna kufa, lakini huko hakuna kuzeeka, hakuna kufa, ndio khaliduna hiyo. Wanasema wanazuoni utakuwa miaka 18 maisha yote, hata vivi mvi hautokezi. Safi baridi, ngozi imenyooka, haina mikunjo kama foili za chips. Ya soft kabisa, smooth kila kitu, nguvu zako ziko pale pale, ukiomba unatoa wakati wowote, masaa 24 wewe uko fiti tu. Ukimwambia mzee nyanyuka, anasema sami Allah liman hamida, anakuja zake juu. Sasa kuna tatizo gani? Hamu ya kula iko pale pale, hamna kwamba oh, sijui una ugonjwa wa sukari, una pressure, hichi hakikufai. Hamna, vyote vinakufaa na wakati wowote unataka, vyovyote vile inapokuwa. Hakuna kuzeeka, hakuna kufa. Hiyo ndio hali, hiyo ndio pepo ambayo Mwenyezi Mungu anaieleza ndani ya Qur'ani yake. Na sisi tufanye kazi ya kuambia watu pepo anayoizungumza Mwenyezi Mungu ni ipi katika Qur'ani. La yahzunuhumul faza'ul akbar, haliwahuzunishi lile fadhaiko kubwa kabisa la kiyama lile, haliwahuzunishi kwamba sijui kimeharibiwa kitu gani, sijui imetokea nini. Ndio nimekwambieni hata yale Yajuju wa Majuju kwao wao hayato watia matafrani. Tumefahamiana? Wametulia tuli, wanasubiri tu time wakabidhiwe kikombe, sababu wao ndo washindi. Kaja mgeni rasmi, sijui kahutubia, sijui kafanyaje, zile zote kwao sio issue. Issue wanapigwa na upepo, wanasubiri wakapokea kikombe. Kwa hivyo yale yote kwao sio issue. Issue ni kuingia peponi. Basi la yahzunuhumul faza'ul akbar, haliwahuzunishi wao lile tukio kubwa kwamba labda dunia imeharibika, vitu vimewapita, labda na uko mbele kutakuwa na hili na lile. Watatalaqahumul malaikatu, na watawapokea malaika. Malaika ndio watakaowapokea. Karibuni jamani, karibuni. Kutakuwa na utaratibu maalum wa malaika kuwapokea, kuambia ama nyinyi mmefanikiwa, kwa sababu sisi hatukuumbwa wanawake wala wanaume, hatukuumbwa kwa kula wala kunywa wala kulala wala kwenda haja ndogo wala kubwa wala kuhitaji mavazi wala majumba. Tumefanya ibada maisha yetu yote, lakini nyinyi mmeumbwa kwa hayo na Ibilisi yuko pembeni na dunia inavyodanganya, mkapambana mpaka mkashinda, mkafanana na sisi. Hongereni, hongereni, hongereni. Watapewa mikono na malaika, watatalaqahumul malaika, watapokewa na nani? Na malaika kwa shangwe kama mabwana harusi na bibi harusi. Raha tupu, hongera. Unapigwa kofi la bega kwa kupongezwa na malaika. Hadha yaumukum, hii ni siku yenu bwana, alladhi, ambayo kuntum tuaduna, mlikuwa mkiahidiwa. Maneno haya akiambiwa mtu mwema kwake inakuwa vizuri, hii ndio siku yako uliokuwa ukiahidiwa. Lakini akiambiwa mtu mbaya, leo ndio siku yako. Mfano skuli pale ndio wewe mtoro na nini, simama, leo ndio siku yako ya kuchezea mikwaju. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad. We. Lakini na yule ambaye anafanya vizuri siku zote, haya simama, watu wakupigie makofi, leo ndio siku yako. Na kila mwenye pesa zilizobakia ampe. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad. Kwa hivyo inategemea anayeambiwa nani na katika mazingira yepi. Hapa ni tamu. Hadha yaumukum, hii ni siku yenu, alladhi ambayo kuntum, mlikuwa tuaduna, mnaahidiwa. Mwenyezi Mungu atujalie watakao enjoy haya mambo yote, watakaostarehe nayo, ni mambo mazuri na ya kuvutia kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anarudi tena kwenye jambo la kiyama, anasema yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Anasema yauma natwi samaa, siku tutakapoikunja mbingu. Tawa yatwi ni kukunja. Kama nikikwambia wewe sasa hivi kukunja huu mkeka au huu msala ukunje, utaukunja hivi. Wale watu wa vijijini wanajua mkate wa maji, mkate wa gole unakunjwa nao. Ukisha kupikwa ule unakunjwa, na wakati mwingine unatiwa kidogo katikati unatiwa asali, alafu unafanyaje? Unakunjwa. Ile ndo tayi. Yauma natwi samaa, siku ambayo mbingu tutaikunja Mwenyezi Mungu. Kama kwa sababu kunja majamvi, na Mwenyezi Mungu anaambia malaika kunjeni mbingu ikunjwe. Kama vile imeezekwa yote, sasa kama mkeka unafanyaje? Unakunjwa, unakuwa enrolled. Halafu tena anataka tuipate picha, anasema katayi sijili lilkutubi, kama ukunjaji wa magamba ya vitabu.
Kama kukunja magamba ya nini? Ya vitabu. Wewe unakwenda sasa dukani kumnunulia mwanao gamba. Lile gamba tu linapofungwa, linakunjwa, linazungushwa hivi, linakuwa la duara. Wakati mwingine umeshakata kwa size ya daftari, wakati mwingine linakuwa refu. Kama makapeti. Makapeti yanauzwa humu kwenye maduka. So unaona limekunjwa alafu limesimamishwa kwenye kiambaza. Katayi sijili lilkutubi, kama ukunjaji wa magamba ya vitabu. Kwamba nyewe mnaliona jambo la kuikunja mbingu gumu, kwetu sisi ni kama kukunja gamba la kitabu, kama kukunja mkeka tu, kama kuanua jamvi tu. Mwenyezi Mungu anaianua mbingu kama ananua jamvi tu. Matukio makubwa, lakini Mwenyezi Mungu kwake ni madogo, kwetu sisi ndio makubwa. Anaeleza katika namna hiyo. Alafu anasema kama badana, kama tulivyoanza, awwala khalqin, mwanzo wa kuumba, nuidu, tunairejesha. Palikuwa wazi hapo, tutapafunua tena pakae wazi. Wafutihati samau fakanat abwaba. Kwa kama badana, kama tulivyoanza, awwala khalqin, mwanzo wa kuumba, nuiduhu, tunarudia tena huko huko, tunarudisha tena utaratibu ule ule, kwa sababu yeye ndio aliotengeneza na yeye ndio atakayebomoa na yeye ndio atakayetengeneza tena anachotaka kutengeneza. Na ndio maana siku moja nikasema ulimwengu ni hema la maonesho. Ulimwengu ni hema la maonesho. Siku zile za maonesho linakuwa lipo pale, mnaingia mkitoka imara, lina mataa na kila kitu, ndio hayo manyota juu wasu nini, lina mafeni lina nini, ndio kipupwe kiangazi, mvua, ghasia. Alafu likimaliza kazi linafunguliwa lile, watu wanacheza mpira uwanja, hamna chochote pale. Sasa na ulimwengu ni kama hema la maonesho tu kwa Mwenyezi Mungu, analibomoa tu basi upya, kila kitu kinaanza. Wa'adana alaina, hii ni ahadi juu yetu, tumeahidi hivyo na tutafanya hivyo, hatubadiliki. Mungu haghairi katika ahadi kama hizi. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Wa'adana alaina ni ahadi juu yetu. Inna, hakika sisi, kunna fa'ilina, tumekuwa watendaji wa mambo. Mwenyezi Mungu anajisifu anasema yeye ni mtendaji wa mambo, sio bla bla. Na humu duniani tunao watu si watendaji, maneno mengi, maneno mengi sana, lakini bla bla tu hizo, hakuna utendaji. Mwenyezi Mungu anasema inna kunna fa'ilina, hakika sisi tumekuwa ni watendaji wa mambo, basi hili tumelifanya na tutalifanya kama tunavyotaka. Walaqad katabna fi zaburi, na kweli hakika tuliandika katika Zaburi ya Nabii Daudi, min ba'di dhikri, baada ya kumbukumbu. Wengine wanasema kumbukumbu hapa ni Taurati, baada ya kumbukumbu, maana Qur'ani inaitwa adhikri. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, na Taurati nayo inaitwa dhikri. Kwa hivyo walaqad katabna fi zaburi, na kweli hakika tuliandika katika Zaburi ya Nabii Daudi, min ba'di dhikri, baada ya kumbukumbu ya Taurati. Daudi amekuja baada ya Nabii Musa, alafu baada ya Daudi amekuja Nabii Suleiman, na nyuma yake Nabii Daudi amepita manabii kutoka Nabii Musa, parefu kidogo kutoka Nabii Musa mpaka Nabii Daudi zinakuwa karne hata 6. Tumefahamiana? Kwa hivyo baada ya kumbukumbu na Taurati ndio kimekuwa kitabu cha sheria, Zaburi kimekuwa ni kitabu cha mawaidha na nasaha zaidi kuliko kuwa cha sheria. Na Daudi alikuwa akikiimba kitabu cha Zaburi, kilikuwa kinaimbwa, ilikuwa kama kasida. Lakini tena kwetu sisi Qur'ani imechukua sifa zote, imechukua sifa ya Taurati, imechukua sifa ya Zaburi, kwa sababu tunapoisoma Qur'ani inakuwa kama Zaburi. Sasa tunaisoma kwa sauti sisi na inatumbuiza, lakini alafu ina sheria. Zaburi haina sheria, Taurati ndio yenye sheria. Basi tuliandika katika Zaburi ya Nabii Daudi baada ya kumbukumbu ya Taurati, annal ardha, kwamba hii dunia arithuha, watairithi ibadi ya salihuna, waja wangu walio wema. Ardhi watairithi waja wangu walio wema. Na hapa pana mjadala, wako wanaosema kuwa pepo ni hii hii dunia itakunjuliwa tu, wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Wako wanaosema. Mwingine anasema hapana, pepo Mwenyezi Mungu hata bado hajaitengeneza, katoa ramani tu. Hayo yote tunaopewa ni ramani tu, kitu chenyewe bado hakiko kwenye uhalisia, kitakuwepo kwenye uhalisia. Kuna mijadala mingi, lakini kubwa ni kwamba aloyaahidi Mwenyezi Mungu kuhusu pepo ni yale yale kama alivyosema kwenye Qur'ani, na yatatokea hivyo hivyo. Kwa hivyo ardhi watairithi waja wangu waliokuwa nini? Waliokuwa wema, ndio watakayekamata ardhi hiyo ambayo hapa itakuja kuwa maana yake ni pepo. Inna fi hadha, hakika katika hii Qur'ani, la balaghan, kweli kuna ufikisho, liqaumin abidina, kwa watu wenye kuabudu. Kama wewe unataka kumwabudu Mwenyezi Mungu, itumie Qur'ani hii.
Na hii Ramadhani ndio mfano mkubwa wa hii Qur'ani tunaisoma sana kwenye tarawehe na wenyewe binafsi tunaisoma Qur'ani. Inna fi hadha, hakika katika hii Qur'ani, la balaghan, kweli kuna ufikisho, liqaumin, kwa watu, abidina, wenye kuabudu. Kwa hivyo tumieni Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakufikishieni ujumbe katika kumwabudu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, miongoni mwa aya maarufu sana hizi. Na hatujakutuma we Muhammad isipokuwa uwe huruma kwa walimwengu wote, uwe rehma kwa walimwengu wote. Huyu ndio mtume wetu, rahmatan lilalamin. Na ndio maana tunasema jambo lolote linalozidi ukali, linalozidi ugumu, ni ishara ya wazi kuwa hilo halitokani na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan. Mbali zile aya nyingine za walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, ungekuwa mgumu wa moyo, mfukuzi, ungekuwa mfukuzaji mgumu wa moyo, basi wangekukimbia. Na ndio maana yanakuja makundi mbalimbali ndani ya Uislamu. Ukishaliona kundi limechukua msimamo mgumu mkali wa kuwafukuza watu, basi ujue hilo limetoka kwenye utaratibu, linatakiwa lirudishwe. Sasa hivi kuna jamaa wanafanya harusi wao kwa wao tu, na wanaalikana harusi wao kwa wao tu, ni wenzetu lakini katika Uislamu, lakini lazima dada yake aolewe na mtu mwenye msimamo kama wake, na yeye akawe mwanamke mwenye msimamo kama wake, na akifanya shughuli wanaalikana wao kwa wao. Washafika na wanakwenda zaidi ya hapo kwa ugumu wa msimamo wanaochukua. Hasa ile rahmatan lil alamina wanakuwa hawana. Itafika mahala wataliona kosa lao. Ni Waislamu wenzetu, lakini wamechukua msimamo mgumu katika mambo mbali mbali mbali. Na kila jambo likiwa gumu ndio wanalitaka zaidi, la kwamba waingie msikitini na viatu. Maana ilishakuwa gumu ndio wanalitaka wao, lile jepesi walitaka. Bu'ithum muyassirina la mu'assirina walitaka. Hatusemi kwamba ni dhambi kuingia na viatu msikitini. Yako mazingira kuingia na viatu msikitini, lakini kwa mazingira tulionayo sasa na ugumu uliopo, wao ndio wanafanya maksudi kuingia na ugumu uliopo. Hata kama kiatu kimekanyaga mavi ya kuku, anakuja nacho. Anakigeuka kibla hata kama hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Alimradi aoneshe tu kwamba mimi ni tofauti. Sisi tunasema ziko dharura za kugeuka kibla, lakini yeye hahitaji, anajichelewesha msikitini kwa makusudi, zimpite rakaa mbili, kakaa safu ya mbele, halafu imamu akishakutoa salamu anageuka, anakiuka watu, anakwenda kutafuta nguzo nyuma, anaendelea na sala yake. Haidhuru, baadhi ya rai ziko namna hiyo, lakini ndio kuyatafuta kwa makusudi. Hata kama hatukubaliani na rai hizo, lakini ndio uyatafute kwa makusudi. Twendeni. Haya, wama arsalnaka ila rahmatan, tena akasema lil alamina, hakusema rahmatan lilmu'minina au rahmatan lilmuslimina, uwe rehema kwa walimwengu wote. Na baadhi ya wanazuoni wanasema alamina mpaka vidudu vinaingia, mpaka miti inaingia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wengine wanasema alamina ni binadamu na majini tu, wengine wanasema alamina wote na malaika, alamina na wadudu na wanyama, alamina. Na ndio maana Mtume sallam katoa miongozo ya kukata miti, katoa miongozo ya kuishi na wanyama, mnyama gani, mdudu gani auliwe, mdudu gani asiuliwe, mnyama gani auliwe, ukitaka kuchinja ufanye vipi, ukitaka kuwinda ufanye vipi, rahmatan lil alamin. Qul, sema, innama yuha ilayya, hakika si penginevyo unaletwa wahi kwangu. Si kwamba haya mambo nayatengeneza kwenye kichwa changu. Declare, tangaza vividly, wazi wazi kwamba si wewe unayeyatengeneza mambo haya. Qul innama, sema hakika si penginevyo, yuha ilayya, unaletwa wahai kwangu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndo haya ninayokuambieni na hasa hii Qur'ani. Kapewa nafasi Mtume sallam kupendekeza mambo, lakini na umo kaikuwa na udhibiti, na alipokosea akadhibitiwa. Watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi watakhsha an-nasa wallahu ahaqu an takhsha falamma qadha Zaidu minha wataran zawwajnaka. Akalazimishwa mambo ambayo hata hayataki, kuoneshwa kwamba yeye khiari yake ina mipaka, hawezi kufanya kila jambo unalotaka tu. Annama, wahai wenyewe ni huu, hakika si vinginevyo, ilahukum ilahun wahidun, muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja. Huu ndio wahi unaoletewa wa kwanza kabisa, kwamba muabudiwa wenu ni muabudiwa mmoja. This is a basic principle, ndio msingi wa Uislamu, Kwamba mwabudiwa awe huyu mmoja, la ilaha illa Allah. Fahal antum muslimun, basi je nyinyi mmejisalimisha? Basi je nyinyi mmejisalimisha kwenye hili? Ndio maana ya Uislamu. Waislamu maana wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Alistislamu walinqiyadu. Fahal antum muslimun, basi je nyinyi ni Waislamu au je nyinyi mmejisalimisha kwenye hili na mengineyo? Fa in tawallaw, basi ikiwa watageuka wasiyatake haya ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, kujikabidhi katika mambo yote. Fa in tawallaw, wakigeuka wakikataa, faqul, basi sema. Si yeye anaambiwa aseme, adhantukum ala sawa, nimekutangazieni jambo la sawa sawa. Adhantukum, nimekutangazieni jambo la nini? La sawa sawa. Ndio kutangazieni mimi ni jambo la ukweli, kwamba anayetaka amini, asiyetaka basi. Lakini hili ndio jambo la sawa sawa nilokuambieni mimi, annama ilahukum ilahun wahid, kwamba hakika mwabudiwa wenu ni mwabudiwa huyu mmoja. Hilo ndio jambo la sawa sawa. Hayo mengine yote si ya sawa sawa, ni ya kukosea, kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Roho Mtakatifu, kuna Zadoshti, Mungu wawili, kuna miungu sijui 360, sijui kuna hichi kuna kile. Kuna miungu saba ya wiki. Yote si sawa sawa. La sawa sawa ni hili. Na huo ndo msimamo wa Kiislamu. Hata kama wako wengine, mimi sioni haya kusema msimamo wetu. Huo ndo msimamo wetu na ndo imani yetu. Sasa mwingine na aseme msimamo wake, lakini wetu sisi ni huu, annama ilahukum ilahun wahid, katika jambo la sawa sawa. Wa in adri, na mimi sijui. In adri bi maana ma adri, in bi maana ma nafia, na mimi sijui. Wala usifikiri ninajua mimi, anaambiwa awaambie msifikiri kabisa ninayejua ni anayejua ni Mwenyezi Mungu, mimi sijui. Akaribu na mbaidu ma tuadun, liko karibu au liko mbali mnaloahidiwa? Mimi sijui. La kuangamizwa, la kufa, la kutubu, la kufanyaje, hayo yote hatima yenu mimi sijui. Mimi nakwambieni hichi cha sawa sawa. Habari za hatma si zangu. Na inaonekana wazi kwamba Mwenyezi Mungu kamnyang'anya mtume ilmu ghaibi na viumbe wote, qul la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Lakini akitaka tu anawadhihirishia ghaibu anaotaka kuwadhihirishia. Wengine wamesema ni mitume watupu, wengine wanasema hata mawalii, kwa ile aya inasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin, kwa sababu anasema yeye ni mjuzi Mwenyezi Mungu wa ghaibu, haidhihirishi ghaibu yake kwa yote isipokuwa aliyemridhia katika mitume. Min rasulin, katika mitume. Sasa wale waliobaki kusema katika mitume tu, basi tuishie pale pale katika nani? Mitume ndio wanaweza kudhihirishiwa, sio kujua ghaibu. Kudhihirishiwa ni kudokezwa. Hawako waliosema kwamba ulama warathatul anbiya. Sasa na manabii watarithiwa nini? Warithiwa na ile elimu. Sasa elimu ghaibu si elimu nayo? Sema labda na hawa watadokezwa, wako uliosema. Lakini sio kwamba mtu anajua ghaibu, hakuna anayejua ghaibu, hata mtume hajui ghaibu mpaka adokezwe. Na wako wanaosema hawezi kudokezwa yoyote isipokuwa mtume tu, kwa ile aya inasema illa man irtadha min rasuli. Na ndio msimamo uliokuwa imara zaidi kuliko hii mingine yoyote ya kuyumba yumba. Tumefahamiana eh? Haya, innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli, hakika yeye Mwenyezi Mungu anajua lililodhihiri katika kauli, wa ya'lamu ma taktumun, na anajua mnachokificha. Hii ni Mwenyezi Mungu anajua lililodhihiri katika kauli, yani kauli mlioisema ikasikika Mungu anaijua, na ile ambayo hamkuisema ikasikika mnaificha pia Mungu anaijua. Mpaka yaliyomo ndani ya mawazo mnafikiri nini, Mwenyezi Mungu anajua. Hata ukisema kwa midomo hii lips bila kutoa sauti ukasema, Mwenyezi Mungu anajua. Sisi hatujui. Ndio mtu anaweza kwambia unasemaje, sisikii, hebu sema nisikie bwana. Bwana wewe mimi sisikii bwana, unakasirika. Lakini Mwenyezi Mungu wa ya'lamu ma taktumun, na kile unachokifikiri kwenye mawazo yako pia Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakijua. Anaonesha upana wa elimu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina mfano. Wa in adri, uendelee kusema hivyo. Wa in adri, na mimi sijui. Ile in adri, in bi maana ma, Kama pale aliposema fa in tawallaw faqul adhantukum ala sawa'in wa in adri, na hapa vile vile wa in adri, na sijui, la'allahu fitnatun lakum, huenda hili ni mtihani kwenu, wa mata'un ila hin, na starehe kwa kitambo tu. Huenda hili ni mtihani kwenu na starehe kwa kitambo tu. Hili la kuja kuambiwa fateni habari za Mwenyezi Mungu, mtihani kwenu, mkiacha mmeumia, na mkifata kuna misukosuko yake, ni mtihani kwenu. Na hii ni starehe ya kitambo tu. Kama mnaona mkikaa bila Uislamu mtastarehe duniani, mjue kwamba mtastarehe kwa muda mfupi tu, hamwezi kukaa maisha yote, mtakufa. Kwa hivyo ni mtihani kwenu na ni starehe ya kitambo. Sasa pimeni wenyewe mnapasi vipi mtihani huu ndani ya hii starehe ya kitambo, yani si muda mrefu. Qala rabbi ihkum bil haqi, akasema Mtume, ewe Mola hukumu kwa haki. Wako hapa wanaosoma qul, lakini haikupewa nguvu hiyo ya kusema qul rabbi ihkum bil haqi, na mimi kwangu inapendeza zaidi hiyo, sema Mola wangu hukumu kwa haki, kuliko kuchukulia kuwa ni fi'l madhi qala rabbi ihkum bil haqi, lakini ndio qiraa mashuhuri kinachosomwa qala rabbi ihkum bil haqi. Akasema Mola wangu hukumu kwa haki. Wa rabbuna arrahmanu, na Mola wetu ni mwingi wa rehema. Almustaanu, mtakwa msaada, ala ma tasifun, kwa yote mnayoyaelezea. Mtakwa msaada kwa yote mnayoyaelezea. Yani Mwenyezi Mungu ndo ninayemuomba msaada mimi kwa maelezo yote mnayotoa, yakiwa ndio yakiwa sio, mkinipakazia, mkiacha kuniamini, mkisema ovyo, Mwenyezi Mungu ndo anayetaka msaada katika yote mnayoyaelezea. Ndio mwisho wa sura hii. Qala rabbi ihkum bil haqi, tasema Mola wangu hukumu kwa haki. Wa rabbuna arrahman, na Mola wetu ni Mungu wa rehma. Na tumesema Arrahman ni jina ambalo linachukua nafasi ya pili katika majina ya Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja kwenye Bismillahi Rahmani, alafu nafasi ya tatu Arrahim. Wa rabbuna arrahman, na Mola wetu ni Mungu wa rehma. Almustaanu, tena mtakuwa msaada, ala ma tasifun, kwa yale mnayoyaelezea. Warabu wanaitumia sana hiyo Allahul musta'an, Allahul musta'an, mahala ambapo wakishaona pana tatizo na panahitaji msaada sema wallahul musta'an. Na Mungu ndo mtakwa msaada. Tufike hapa insha Allah taala, na kuna watu wanakwenda mbali kweli kweli, na ni Ramadhani ya ngapi leo? Ya tatu au ya nne kwa wengine. Haya, insha Allah taala, basi tufike hapa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukitoa fursa maswali tutafika mbali sana.